Nichukue mimi hapa nione. Niangalie kwanza na nyashi ziwa halijalala tofauti nao wengine.
Achana na huyo, nichukue mimi mtu na rangi yangu.
Nadhani mnanifahamu kama kawaida yangu. Kijaga hapa namchukua nani, sawa? Kwa
Siku moja moja unabadilisha mboga, sio kila siku mchuzi, na mboga za majani nazo ni mboga.
Mwenyekiti, mwenyekiti, hivi mwenyekiti, unaruhusu vipi huu mtaa wetu ingie watu wageni? Eh? Vibinti vigeni vinaingia hapa mtaani, umenyamaza kimya. Ukiwa kama mwenyekiti, kwa nini hushughulikii hili swala? Mwenyekiti, mimi sijaja hapa kujibizana na wewe. Nataka nikuambie kitu kilichonitoa nyumbani kwangu. Yaani binti yoyote nitakayembaini yuko na mwanaume wangu, yupo na mume wangu, hey, polisi itanihusu. Nakuambia kabisa, nimekuja hapa kukupa taarifa kabisa. Nikimkuta mtu yoyote na mume wangu, kwa sababu ukiwa kama mwenyekiti, vibinti vipo vinazunguka vinachukua wanaume za watu, umenyamaza. Sasa nakupa taarifa, nimekuja hapa kutoa taarifa, utakuja kunitoa polisi, nakwambia. Hey.
Hivi wewe Mchaga una adabu? Mimi nishazoea Wachaga ni watu wenye heshima na busara. Ungekuja hapa unieleze kwa hekima na busara hicho kitu, kitu gani kimekukumba. Lakini unakuja hapa unanifokea fokea tu kama umekana mwandawazimu mwenzio. Unanionaje mimi? Mmenichagua ili mninyanyase au mmenichagua ili niwaongoze nyinyi? Kwa nini usije hapa kistaarabu tukazungumza? Sasa umekuja hapa mwenyekiti, watu wamekuja hapa, wamechukua wanaume za watu, wakana haki ya Mungu. Kwani unamsingizia Mungu? Eleza ueleweke Mchaga. Mimi hapa mmenichagua niongoze ndoa au nilete maendeleo katika jamii. Nikajua labda unaweza kuzungumza shule fulani, mwenyekiti tupambanie, tuongezee madawati, kitu fulani, mwenyekiti shamba linauzwa. Vipi bwana?
Mwenyekiti, huu mtani wa kwako. Eh, ukiwa kama mwenyekiti unaongoza watu pamoja na rasilimali ambazo ziko hapa kijijini. Sasa wewe uache kushughulikia watu, utaongoza nini? Sisi ndio wapiga kura wako, na ninachokuambia mwenyekiti, kama hutaweza kushughulikia hili swala la hawa mabinti ambao wanachukua wanaume za watu, mimi nakwambia mwenyekiti, utanitoa polisi. Wallahi nakwambia, mwenyekiti, polisi itanihusu.
Hivi huyu Mwambipile anaoaje Wachaga? Wewe Wachaga mna mapenzi wapi na wapi wakati wanawaza tu biashara? Kaa hapa zungumza, tujue tunafanyeje. Unakuja unanifokea. Mimi ndio niliyempeleka mwanaume wako kwa hivyo vibonzo. Mimi ndio nimempeleka mwanaume wako kwa kula chuma. Mume wako mwenyewe si amependa. We vipi bwana? Kaa tuzungumze tunafanyeje. Mimi mwenyewe niko kwenye huu mkakati. Na nyie mmezoea mnazunguka mara mtoke na huyu, mtoke na huyu, mtoke na huyu. Wote tunaonekana hatuna akili. Wewe si nimekwambia utulie wewe.
Wahenga wanasema karibu mgeni mwenyeji apone, lakini kwetu maumivu. Wahenga walisema karibu mgeni mwenyeji apone, lakini kwetu
Sibomana shoga yangu.
Tusije tukawa wachoyo wa fadhila. Hatuna kikubwa cha kukulipa zaidi ya kusema asante. Maana bila ya wewe hatujui hata tungekimbilia wapi. Maana mjini ndo kama hivyo kushaharibika. Asante sana Sibomana.
Yaani sijui nisemeje. Yaani nyie kuweni na amani. Sawa? Nyie wenyewe mmenitoa mbali, msisahau enzi zile tuko shule tunagombania mihogo, imyumbati. Mlikuwa mnanisaidia vizuri sana. Tu chips tule twa 500 mnaninunulia. Siwezi kuwasahau kwa kweli. Jisikieni mko huru. Hapa ni nyumbani. Hii ni nyumba yangu, silipi kodi. Jisikieni mko huru, hapa ni nyumbani kwangu, silipi kodi, hakuna wa kuwabuguzi wala kuwababagura. Jiachieni kabisa. Wala hata kwa hilo ondoweni shaka.
Aya, si bosi, tunashukuru umetupokea vizuri, tunaishi vizuri kama alivyotangulia kusema hapo Judy. Tunashukuru sana, ila sio wakaaji sana kwamba tutakaa hivyo yani kwa muda mrefu, hapana. Si tuko hapa tu kwa huu muda ambao uko mjini kuna hiyo habari ya kamata kamata, lakini endapo ikamata kamata itaisha, si itabidi turudi mjini. Masi unajua yani kijijini na sisi ya tofauti, tushasahau maisha ya kijijini sasa hivi, tushazoea mjini. Kwa hiyo tutakaa tu kwa kuwa sasa hivi ndo tuna shida hivyo, na uko mjini ndo hiyo kamata kamata inaendelea. Lakini kamata kamata ikiisha itabidi tuondoke. Si tutaondoka wote Sibo.
Sasa mjini nitakataaje kwenda? Kuna kasoda huko nakapenda ka Pepsi. Yaani kale kasoda kakitoka kwenye friji, lazima mjini nije kwa kweli na mimi nipaone. Ka Pepsi
Alafu nyie hivi nie yuko wapi?
Jana kuna rubangu sasa hivi lulikuja, naona ndo watakuwa waliondoka wote.
Walipotoka. Oh, mjini walifukuzwa sababu ya umalaya, wametuletea magonjwa. Oh, hali mbaya, sio mkubwa mdogo, hali mbaya. Oh, mjini walifukuzwa.
Nitafanya nini kuhusu nini sasa? Sio nitafanya nini, lazima tuungane ili tuchukue hatua. Sasa ndugu yangu ukiongea hivyo unafikiri mimi nitafanyaje sasa? Mwisho wa siku itakuja kuonekana kwenye hiki kijiji mimi kama ndo ninanongwa peke yangu, wakati wote tunaathirika na hili jambo. Halo. Yaani nilikuwa nasema kuna baadhi ya mambo yanahitaji kujikaza kama mtoto wa kiume. Umeona? Tunahitaji kuwa na ujasiri mkubwa ili ya mambo tuweze kuyashinda ndugu yangu. Basi nitakupigia tena baadaye ili tuweze kuona tunafanyaje. Sawa sawa. Kuna vitu vinahitaji mwongozo wa Mungu, la sivyo unaweza ukajikuta unafanya makosa kama wengine.
Ai, ai, ai. Ai, ai, ai.
Matia hii.
Mbona hela yenyewe ndogo? Ongeza hela bana, utamu gharama.
Au sio? Kwa sababu nimeenjoy leo, Ngoja nikuongezee hii. Unaona? Nikivuna bamia langu utafurahi mwenyewe.
Hiko ndo nachokupendea wewe. Ujue wewe sio baili tofauti na watu wengine hapa kijijini.
Alafu kingine nini? Ili jambo liwe siri kabisa. Asijui mtu wote.
Usijali kuhusu siri. Ili jambo hatojua mtu yoyote, kama dalali wa mtandaoni vile.
Mimi binafsi siwezi kufumbia macho hili swala. Sijui wewe mwenzangu. Yaani siwezi kukaa kimya wakati naona wapuuzi wachache, tena watoto wa kike, eti wanachafua maadili ya kijiji chetu. Wanaenda kuharibu taswira hiki kijiji. Nawezaje kukaa kimya?
Yaani mimi mwenyewe sikubaliani nayo kabisa. Yaani kabisa. Hatujui wamekuja huku wametuletea magonjwa au manini sijui malazi, wamekuja kutubwagia hapa bwa. Wanavunja maadili ya kijiji chetu. Utaratibu, kanuni ya kijiji wanavunja. Mimi sikubaliani nayo kabisa.
Unajua wewe unanifurahisha sana. Sasa hilo ni swali la kujiuliza hilo. Eti unakaa unajiuliza kabisa eti pengine umetuletea magonjwa. Pengine. Sio pengine kaka. Hawa watu wamezamiria kusambaza magonjwa katika hiki kijiji. Watu wanajiuza mchana kweupe. Hawaoni aibu. Unafikiri watoto wetu wanajifunza nini? Hususan mabinti zetu. Kipi ambacho wanajifunza kutoka kwao?
Cha msingi kwenda kwa mwenyekiti mguu kwa mguu.
Una uhakika ni mguu kwa mguu? Usije ukategemea eti nitaenda peke yangu. Hilo swala halipo. Ni miguu hii minne. Yako miwili na yangu miwili. Usitegemee nitaenda mwenyewe. Haipo.
Ndio maana nikamwambia mguu kwa mguu. Maana mguu kwa mguu mimi na wewe twende. Au nakwambiaje hapo?
Nafikiria tuongeze watu.
Hapo kwenye kuongeza watu sasa. Tupate na watoto wa kike au wanawake. Kwa maana wao na uchungu sana, wanachukuliwa waume zao
Hiyo pointi.
wenzetu.
Sawa.
Yaani afadhali nimekuona. Midabangulo, mbona mnakiharibu kijiji chetu? Unataka kuwakosea nidhamu watu wa kijiji chetu, kwa sababu watu wengi wamekuwa wanalalamika wewe ndio umesababisha hili jambo. Wewe unawaleta watu wasiojulikana, wale ni ndugu zako. Sasa unawezaje kuishi na mtu hata serikali ya kijiji chako haijui? Unawezaje kuishi na mtu hata mimi mwenyekiti sifahamu? Wewe hao wageni ni ndugu zako. Sasa unaanzaje kuishi na mtu ambaye sio ndugu, alafu umewapokea wanalandalanda mitaani, wanajiuza hapa kama kunguru wanatafuta mizoga? Wewe ndio Bangulo uko sawa wewe?
Mwenyekiti, Mbanga Mirae, mimi mwenyewe hapo naponiona hii miguu nilikuwa nakuja nikufate nyumbani. Sasa unafikiri hata nikisema niwafukuze wataranduka tuko, wataenda wapi?
Kumbe wewe ni zamwamwa. Kumbe wewe huna akili eh? Wewe utawapeleka wapi unawajua? Nakuuliza, utawapeleka wapi unawajua? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu mmoja alipata shida kwenye maisha yake kwa sababu alipokea watu asiokuwa na wafahamu. Haya maisha yanaweza yakajirudia kwako na utakuja kufungwa. Utakuja kujipatia kesi ambayo utashindwa kuidhibiti. Midabangulo, jitambue. Sasa nasema hivi, natoa wiki moja ya kujiandaa. Nataka watu waondoke. Umenielewa?
Matatizo, mihangaiko,
Niambie shoga yangu, umeniita?
Hakuna mtu aliyekuona labda unakuja huku.
Hapana.
Nia. Katika harakati za kupambania maisha yangu, mwenzio niliteleza na nikaanguka. Nikiwa kwenye mishemishe zangu mjini, nilikutana na huyo baba ambaye alinihudumia kwa kila kitu, lakini sikujua anafanya yale kwa malengo gani, na aliniambukiza ukimwi.
Unasemaje Judy? Alikuwa ameathirika? Una uhakika na jambo unaloniambia?
Mpaka leo nakuja kuambia wewe, nina uhakika na ushahidi wa hilo jambo.
Mimi nimekuelewa. Na vipi kuhusu dawa, ushaanza kutumia?
Baada ya kugundua tu niko na tatizo hilo, niliwahi kutumia dawa na ndio maana nina afya sasa.
Basi usilie Judy, nyamaza. Na kuahidi hakuna mtu yoyote ambaye atajua hili jambo. Sitomwambia mtu yoyote, hata Vanilla hatojua. Na kuahidi.
Hivi unaitwaga nani vile?
Vanilla
Ah, Vanilla. Basi mimi napenda niwe nakuita kadogo. Maana una kimwili fulani hivi kidogo dogo.
bana.
Sasa naomba unisikilize kitu kimoja. Kuna vitu vinaendelea hapa kijijini kwetu, naona sasa vimekithiri. Wewe pamoja na wenzako jamani, mmezidisha. Basi punguzeni Vanilla. Leo mmelala huku, kesho mmeamkia huku, mmelala huku, kesho mmeamkia huku. Wanakijiji wanajisikia vibaya.
Kono umeamua kuungana na wanakijiji wako kutusema sisi.
Sio kama nakusema, ila nakupa taarifa ambazo sio nzuri. Mimi ni kiongozi wa hiki kijiji. Kwa hiyo matatizo yanapotokea lazima yaje kwangu. Tatizo wanawake zao wanaandamana kuja kwangu, wanataka nyinyi muondoke. Kwa hiyo watu sasa hivi wanashikamana, nyinyi muondoke. Mimi nakuwa upande huu, nakuwa upande huu, nakuwa upande huu, nakuwa upande huu. Nawatetea, lakini punguzeni spidi jamani. Basi sawa, wewe nenda.
Haya, baadaye.
Lakini baadaye si utakuja?
Nataka nije.
Njoo kidogo nichangamshe damu. Si unajua utu uzima au damu inatakiwa ichangamshwe ili na mimi niwe kama mtoto. Njoo basi.
Basi sawa, nitakuja.
Haki ya Mungu, hivi vitoto vitatua jamani, vitoto vya 2000 hivi. Kalia kichwani kapa kwa mizozozo. Haki ya Mungu. Da. Mpaka unatamani kwenye uongozi uendelee kukaa tu hivyo, unaendelea kuvibomoa. Cheki kipisi hicho, mtoto noto. Maskini ya Mungu jamani, pako mezozoa. Hey, hey.
Judy, mimi nakupenda sana kiukweli. Wewe ndo mwanamke wa maisha yangu. Natamani nikuoe. Sasa kwa nini unanisumbua lakini? Yaani kwa nini tunahangaika kiasi hiki? Wewe nikubalie tu basi na mimi nina furaha.
Chibu, hivi unataka nikwambie mara ngapi kuwa mimi kwa sasa sihitaji kuwa na mwanaume wa aina yoyote kwa sababu napambania maisha yangu.
Unajua nimekaa muda mrefu sana bila mwanamke hapa kijijini. Na imekuwa ghafla sana. Mimi nimekupenda wewe. Tafadhali naomba unikubalie tu wote.
Chibu, nina ukimwi lakini mimi.
Wewe muongo. Yaani wewe ni muongo kabisa. Hiyo ndio michezo ya mjini, si ndio? Umeamua kunikataa kikubwa. Basi sawa. Mimi niko tayari kuwa na hivyo hivyo.
Hapana bwana, usiwe hivyo, naomba uwe mwelewa. Tafute mwanamke ambaye atakufaa wewe na sio mimi. Sitaki kukuingiza kwenye haya matatizo niliyokuwa nayo.
Wewe ndo mwanamke sahihi kwangu. Tafadhali naomba nikubalie basi.
Hivi shoga yangu, hawa wanaume hapa kijijini wewe unawaelewa? Mara mwenzako hata siwaelewi. Yaani wanaume anakuja anakufuata nyumbani, vizuri tu mnaelewana, mnachoenda kukifanya mnakijua. Lakini unafika kwake mtu anaanza kukuchukulia vile kama wewe ni mke wake, yaani anakutreat vile kama amekuoa. Unashangaa mara sijui tupige story, mara sijui tukae, sijui tufanye, mara awashe TV. Hivi mimi nakuwa nimefuata hivyo vitu kweli?
Ndio inabidi tuvumilie rafiki yangu. Sasa mfano mimi juzi nimekutana na huyo mkaka, kanipeleka kwake, kanipikisha chakula, kanifulisha nguo, na hivyo vyombo vyenyewe bwana vingekuwa viwili. Vyombo vimekaa vina siku 3 mpaka mende. Yaani hapa nimerudi kama nimepigwa, nimechoka ho shoga yangu.
Wewe vyombo? Hapana, iko kitu mimi siwezi. Unachonifuatia nakijua. Unipeleke kwako mimi nikaoshe vyombo, nikakupikie. Labda sio kama mimi Vanilla. Yaani siwezi. Kinachonipeleka ndo nitakachokifanya, nikikifanya ninaondoka. Mtu anataka hivyo, kwani wewe ni mwanamke wake, mtu amekuoa hadi akufanyisha hivyo vitu? Sema ndio maana mimi naona yani hapa kijijini bora tu mjini. Kwa sababu mjini hivyo vitu hamna. Wewe unafika mjini unachukua hela yako na mazao unaondoka. Kwanza hamna hata hayo mambo ya sijui ukae ufanye nini sijui. Yaani sijui hapa ikoje. Mimi hadi nishachoka.
Basi ndio yale unikuta mwenzako. Yaani sitamani tena kukutana na mwanaume wa kijiji hichi. Ni vile tu naziki ya hela.
Basi ndugu yangu wewe unawachekea. Kwa kweli mimi Nahisi hata wenyewe wanaogopa kuniambia hivyo. Yaani hamna, sijawahi kukutana navyo.
Oh, mjini walifukuzwa sababu ya umalaya, wametuletea magonjwa. Oh, hali mbaya, sio mkubwa mdogo, hali mbaya.
Ndugu yangu Bwana Mhina, unajua wewe ni shahidi. Mimi nimekaa kwa muda mrefu sana bila mahusiano hapa kijijini. Na leo nimekuita hapa, kuna jambo moja nataka nikwambie. Nimepata mwanamke. Hivyo muda sio mrefu nitakuwa kwenye mahusiano.
Chibu, unataka kuniambia upo kwenye mahusiano?
Hapana, ila ndo naelekea kwenye mahusiano.
Huo ndo wanaume sasa kaka. Na hiki ndio kilikuwa kilio changu cha muda mrefu mimi na wewe. Kaka, sisi wanaume inatakiwa ifikie wakati tupate watu sahihi. Nina furaha kubwa sana ndugu yangu.
Na mimi baada ya kuligundua hilo nikasema nije nikushirikishe ndugu yangu.
Nani sasa huyo una mahusiano naye hapa kijijini?
Ni mwanamke mmoja anaitwa Judy. Ni mgeni kati ya hao wageni waliokuja hapa kijijini hizi siku mbili tatu. Ni mweupe, mfupi, ana rangi fulani hivi tofauti na wale wengine.
Chibu, uko sawa kweli?
Kwani vipi?
Huyo Judy mgeni unamzungumzia ni yupi? Maana sidhani kama kuna wageni wengine kwenye hiki kijiji zaidi ya hawa makahaba ambao wameingia kipindi kichache hiki. Chibu, haukuona wanawake wengine? Mbona unaniangusha kaka?
Unayosema ni kweli, lakini mimi ninachoamini mapenzi yana nguvu sana.
Sijui niseme nini, kwa sababu kadri ninavyotafakari naona kabisa bado na kiu ya kushauri wachane naye, ila najua Chibu, mapenzi yana nguvu sana ndugu yangu,
Labda kitu ambacho ukifahamu ni kwamba mimi nampenda sana mwanamke yule. Nampenda sana Judy. Na kwa jinsi ninavyojiona, niko tayari kufanya lolote lile ili mradi tu nimpate. Mimi nakuomba ndugu yangu, hebu ni support basi katika hili.
lakini naogopa naweza nikakushauri hapa alafu kesho ukawa naye tena. Ila naomba uwe makini, kuwa makini Chibu.
Nitakuwa makini sana.
Vipi, huduma ipo?
Huduma ipo bosi wangu. Masaa 24 kazi anatia kijiji.
Chibu, nimekuita hapa kuna kitu nataka nikwambie.
Jambo gani tena?
Naweza nikasema kuwa unalijua.
Mimi mbona sijui kitu chochote. Hebu niambie ni jambo gani hilo?
Nimeamua nikukubalie lile ombi lako lilokuwa unasumbuka siku zote.
Kweli au unanitania?
Kwa unavyoniona leo nipo kwenye mudi ya masiara.
Unajua wewe mtu wa utani sana. Lakini binafsi nimefurahi sana. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Na moja kati ya siku ambazo nilikuwa nazisubiri kwenye maisha yangu, basi ni siku hii ya leo. Natamani ujue ni jinsi gani nakupenda. Yaani natamani ujue ni jinsi gani nakuhitaji kwenye maisha yangu.
Shauri yako lakini.
Aha. Shauri yangu nini bwana, ushaanza kunitisha. Hapo unapenda utani wewe.
Ae, ae, ae. Ae, ae, ae. Ae, ae, ae. Ae, ae, ae. Ilele lile, hawa wageni wa kijijini, oh, hawa wageni wametuletea shida. Awe tajiri Chibu, hawa wageni wa kijijini, hawa wageni wa...
Sasa ndugu yangu, ule mchongo tuliongea ule, mimi nahitaji sana. Unajua hapa kijijini ninaheshimika, lakini kuna vitu vingine havivumiliki. Kuna kazi nimeziona mpya. Kuna wanawake wametoka Dar es Salaam wameingia hapa kijijini, mimi namtamani mmoja.
Aha, wale wanawake. Kwa hiyo sawa ndugu yangu usiwaze. Yaani usiwe na hofu kabisa, ondoa shaka kabisa ndugu yangu. Kwenye mambo usiwe na hofu kabisa. Yaani umejaa kibao. Unaona sasa nilikuwa nataka ulizingatie kidogo vimaokoto, unajua mkono mtupu wa ulambwi. Eh?
Kuhusu kwenye maokoto ondoa shaka.
Eh.
Yaani kuhusu hela ndugu yangu, we wangu tumetoka mbali, siwezi nikakutupa.
Mm.
Yaani kuhusu hela shehe wangu, yaani ondoa shida kabisa. Unileka wapi leo? Sasa sikia ndugu yangu, hapa nisikize basi kwanza ene. Hapa hela nimesahau. Ila ukija naye huyo, mimi nitakupa hela yako kesho. Tena nakupa 5,000.
Okay, basi sawa. Lakini sasa nimlete sasa hivi au baadaye tena?
Mlete sasa hivi kwa sababu baadaye mke wangu atakuwa amesharudi nyumbani na mambo yanakuja kuanza kuwa mengi. Wewe mlete sasa hivi tumalizane mambo ya hivyo.
Ah. Basi sawa, haina shida. Sasa hivi tusikilize milio.
Ene, jitahidi bwana.
Unajua sasa baridi.
Afanya mpango kipindi unapita naye pale kati pale. Starboy asinione bwana, mtoto kwa Dumbalume unajua.
Ah.
Jitahidi fanya hivyo bwana ndugu yangu.
Haina shida, imeisha.
Ah, poa.
Da, ndugu yangu, katika siku ambazo nina furaha, hakika leo nina furaha sana, kwa sababu kile kitu ambacho nilikuwa nakipigania siku zote, kile kitu ambacho nilikuwa natamani nikipate, nimeshakipata. Huwezi kuamini, Judy amenikubali.
Kwa hiyo ndio ambacho kimekufurahisha.
Natamani ujue ni jinsi gani nilikuwa namhitaji sana yule mwanamke kwenye maisha yangu. Kwa kitendo cha kunikubalia ni kama vile amenifungulia baraka na neema katika maisha yangu.
Unajua mimi binafsi nimefurahi sana kupata hizo habari kwa sababu ndio kilio chako cha muda mrefu, umeona, na ulishaniambia. Ila sasa kaka, kweli una uhakika utadumu naye ama ndio mkishakutana kimwili mtaachana?
Mimi ni kuahidi tu kama nilivyokuahidi mwanzo. Yaani nina mipango mingi sana juu yake. Na hichi kitu nilikuwa sitaki kukuambia sasa hivi, lakini ngoja nikwambie. Nina mpango wa kumuoa.
Unajua hapo ndio umezungumza point. Nilikuwa naelekea huko. Kaka, tunaingia kwenye mahusiano ili mwisho wa siku tuoane. Kwa sababu hata vitabu vya dini haviruhusu zina. Si unanielewa vizuri? Sasa kama una mpango kweli wa kumuoa, mimi nakuunga mkono na nakutakia kila la heri. Kwa katika hilo mimi nakupongeza sana kaka.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Ila usije ukakimbia changamoto za ndoa. Maana ndoa hizi zina changamoto kaka. Eh? Usione naishi na shemeji yako hapa tunafurahi na nini. Migogoro ipo ndugu yangu. Eh? Wakati mwingine tunakwazana, tunapishana kauli, lakini tunaketi chini, tunasuluhisha. Kwa hiyo usije ukaona mbona changamoto zimekuwa nyingi kwenye ndoa. Vumilia.
Usijali kuhusu hilo ndugu yangu. Mimi nipo tayari kuishi naye kwenye shida na raha. Na hizo changamoto hata kama zikija, mimi nadhani nitarudi tena kuja kuomba ushauri.
Mambo ya ndoa naga ushauri kaka. Mambo ya ndoa ni jinsi ya kuhimili tu wewe mwenyewe na mkeo. Ila kikubwa ni kupendana, tunakuhakikisha mnasikilizana, basi hakuna jipya.
Basi sawa. Kiukweli mimi nakushukuru sana. Nakushukuru kwa msaada wako na ushauri wako kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Nina imani huu ni mwanzo mwema sana kwetu. Basi ngoja mimi nikuache ndugu yangu.
Mchango wangu umeupata. Nasubiria uje kuniambia bwana yuko tayari, mimi nitoe mchango tuanze harakati za ndoa.
Usijali kaka bwana.
Nikutoe wasiwasi.
Wahenga wanasema karibu mgeni mwenyeji apone, lakini kwetu maumivu.
Bwana nimekuita hapa na kuna mchongo wa hela umetiki. Yaani kuna bomba adili. Kuna mteja apatikana.
Huyo mtu anataka kunipeleka na hela. So nipeleke huko kama unaponipelekaga siku zote. Naenda huko mimi naosheshwa vyombo, nafulishwa nguo, nikitoka hapo napewa 5,000.
Kwa hiyo wewe uniamini mimi, si ndio?
Amna, nakuamini sema muda mwingine unanipeleka kwa watu ambao ni siwaelewi.
Basi niamini.
Tukapige kazi. Sio umenielewa?
Wahenga walisema karibu mgeni mwenyeji apone, lakini kwetu tofauti.
Unajua nini Judy? Kiukweli kabisa ninatamani sana nikuoe. Yaani hapa nasubiri tu nipate pesa kidogo nikuoe. Sihitaji kabisa kukupoteza katika maisha yangu.
Chibu, mimi sio kwamba sitaki kuingia kwenye ndoa na wewe. Ila kumbuka mimi nilikuja hapa kijijini na marafiki zangu. Na tuna wiki mbili tu baadaye tunaweza tukarudi mjini. Je, itakuwaje na hali ya kuwa wewe unataka kuoana na mimi?
Kama shida ni marafiki, mbona hapa kijijini kwetu kuna marafiki wengi tu? Kuna marafiki wa kike na wa kiume. Kuna kina Zai, kina Amina, kina Aisha. Wako wengi sana. Na utawazoea kama ulivyowazoea hao wenzako. Kwa hiyo mimi sidhani kama hiyo ni changamoto kwako.
Shida sio kupata rafiki mwingine. Shida inakuja tu pale nitapata rafiki wa kumwamini na kumwambia vitu vyangu vya siri.
Yaani unataka kuniambia kwamba watu wote hapa kijijini ni wabaya? Hakuna rafiki hata mmoja ambaye anaweza akawa rafiki yako? Usitufanye hivyo bwana. Mimi na imani hapa kijijini kuna watu wengi sana na wanaweza kuwa marafiki zako.
Basi sawa, nitaolewa na wewe, ila rafiki yangu atakuwa ni wewe.
Hilo limeisha. Au kuna lingine?
Yani umalaya kumbe ndo kazi yao, tukujua kumbe mjini wamefukuzwa. Wajawalana umalaya ndio kazi yao, wajawalana wametuletea matatizo. Chibu kama chibu, oh, kumbe wajawalana umalaya ndio kazi yao, wajawalana bora rudi walipotoka.
Tangazo, tangazo. Mwenyekiti kaingiza ngubula. Tangazo, tangazo. Mwenyekiti kaingiza ngubula tena kwa macho yangu nimemuona. Na ukisikia taarifa hizi mwambie na mwenzio. Tangazo, tangazo. Mwenyekiti leo kaingiza ngubura. Nimemuona kwa macho yangu. Ukisikia taarifa hizi mwambie na mwenzio. Tangazo. Mwenyekiti leo kaingiza ngubula. Ukisikia taarifa hizi mwambie na mwenzio. Tena nimemuona kwa macho yangu. Tangazo, tangazo. Mwenyekiti kaingiza ngubula. Tena nimemuona kwa macho yangu, na ukisikia taarifa hizi mwambie na mwenzio.
Kilio, kilio, yani ni shida.
Tangazo, tangazo. Tangazo, tangazo. Mwenyekiti leo kaingiza ngubura. Nimemuona kwa macho yangu, na ukisikia taarifa hizi mwambie na mwenzio. Tangazo, tangazo. Mwenyekiti leo kaingiza ngubura. Nimemuona kwa macho yangu, ukisikia taarifa hii mwambie na mwenzio. Tangazo, tangazo, tangazo.
Wewe mwenyekiti. Mwenyekiti, mwenyekiti.
Shida nini asubuhi kwangu kupiga piga kelele, mnagonga mlango kama hii nyumba ya mwenda wazimu? Shida nini?
Hivi we mwenyekiti, kwa nini haujiheshimu? Eh? Kwa nini unapoteza dira na taswira ya kijiji hiki? We ni mtu ambaye tunakutegemea. Tulijua kabisa tuna kiongozi bora, lakini kweli wewe unaenda kuungana na makahaba. Unaunga mkono vitendo vya uchafu. Sasa sikiliza, hatujaja kuongea sana hapa. Mtoe kahaba humo ndani.
Kwa hiyo mimi naishi na makahaba.
Ndio naishi nao. Tena hizo ndevu zako tutazinyoa kwa wembe.
Wakati wa kampeni unapokaribia, vikwazo vinainuka. Nishajua lengo lenu. Wale ambao wanajua watagombea ndio wanaotumika sasa hivi kuanza kunichafua. Mimi nikae na kahaba? Mimi ndio namba moja kuwakataza hawa mabinti. Mimi ndio namba moja kufokea huu kahaba unaoendelea hapa kijijini. Mimi tena namiliki makahaba. Mimi naishi na makahaba. Jamani, kama mmetumwa ili kunikashifu mimi na kama mmetumwa ili mniharibie siku ya leo, basi mmeshindwa. Naomba mniache. Mnanijua vizuri. Naijua sheria kuliko chakula.
Anavyoongea kama mtu eh? Hivi wewe mwenyekiti, unajua kama hatujaja kubahatisha hapa? Unajua kama tumekuja hapa kwa uhakika na taarifa ambazo tumepewa? Hatuna cha kuzungumza zaidi ya kuhitaji wewe mtoe kahaba. Tutolewe mwanamke bwana ndani. Samiri, hebu ingia ndani. Samiri, hakuna kulemba, beba hata begani, toa nje huyo. Unakuwa mwenyekiti ambaye hujitambui, hujielewi. Mimi nilikuwa nakuheshimu sana wewe jamaa wewe. Wewe ni mshenzi sana, nimegundua.
Wahenga wanasema karibu mgeni mwenyeji apone, lakini kwetu maumivu. Wahenga walisema karibu.
Hayupo.
Mnakumbuka niliwaambia nini? Yaani inaonekana jinsi gani mmenikosea nidhamu. Alafu hamjui kwamba mimi ni mtu wa serikali. Hamniheshimu. Mnaniona kama mwenda wazimu. Yaani imefika stage sionekani kama mimi ni kiongozi wa serikali. Mnanifuata mimi na nimekuwa kama nguruwe. Yaani mpaka mnagonga mlango wangu kama hapa anakaa mwenda wazimu mwenzenu. Sasa nyinyi si mnajua kuvuta bangi. Mimi najua kuvuta bangi zile za Arusha za wenda wazimu. Sasa hii nataka mimi niwanyooshe. Mtanilipa milioni 2, we milioni 1, we milioni 1 kwa hiki kitu mlichokifanya. Mmekuja kunizalilisha. Watu wote wananiangalia mimi, mnapiga kelele nyumbani kwangu. Nyie
Sasa mwenyekiti, sisi milioni moja moja tunatoa wapi? Eti
mtauza hadi mashamba bibi zenu.
nahisi ni taarifa tu ambazo tumepewa, tulipewa taarifa vibaya, lakini haikuwa dhamira yetu baba, eh?
Kwa hiyo sheria ya Tanzania inakwambia muhukumu mtu kwa kufikiria, kwa kuambiwa. Sasa nataka niwaambie haya maneno kwamba haya maneno mlioambiwa yatakuwa maneno ya kuambiwa. Msipotoa hizo pesa mnaishia jela. Wangenikamata hawa mbwa hawa, leo ningekoma kweli. Namshukuru Mungu kipakome zuzwa nimekitoa asubuhi asubuhi. Leo nilikuwa nazalilika leo. Navuliwa nguo mchana kweupe.
Chibu. Chibu.
Nini?
Mimi nataka Chibu.
Mimi nimechoka bwana, siwezi kuendelea tena. Naomba nipumzike.
Chibu moja tu.
Mbona unielewi lakini? Nimeshakwambia nimechoka, nimechoka. Alafu kufanya hivi ni starehe na sio wajibu. Kwa hiyo tafadhali nakuomba usinilazimishe. Naomba nipumzike. Asa niamshe tena uone.
Chibu.
Judy, mimi sitaki bwana, naomba uniache basi. Nimechoka.
Vanilla. Nimekumbuka. Kwani wewe jana ulifanya nini? Maana huko sokoni kila mtu anakuzungumzia wewe.
Basi itakuwa hiyo ishu ya mwenyekiti. Jana si nilivyokuwa nimekuja hapa nakimbia. Nakwambia basi ngoja nikwambie, maana nilikuwa sijakuhadithia, sijapata hata huo muda wa kutulia. Jana nilipokuwa mwenyekiti. Kati kati mtu anakuja kugonga mlango, anamgongea mwenyekiti. Anambia sijui wana kijiji huko wamekuja wanaandamana, wanakuja kufuata mwenyekiti, wanakuja kukufumania. Sasa kama unaniona wewe usikie hizo taarifa.
Ila shoga yangu ndo umefikia huko mpaka unagongea na milango.
Sasa mimi hapo nilichozidi kitu gani? Yaani nilichozidi mimi kitu gani? Wewe hujawahi kwenda kwa mtu? Au mimi hiyo kufumaniwa ndio useme nimezidi? Maana yule sio mume wa mtu, au alokuja si ni wana kijiji, na wewe tabia za wana kijiji uzijui. Au mimi kosa langu hapo liko wapi? Ila kila nikikumbuka vile nilivyokimbia. Mama, nimetoka pale ndani nakimbia hivyo hivyo na mibio, nimepita sokoni mpaka nakuja kufika hapa nyumbani sijaamini. Unajua mbio wewe?
Hivi Sibomana na Nia walielekea wapi?
Sibo. Labda nikuulize wewe, wewe ulikuwa mimi natoka sokoni, wewe uko hapa. Si nimekuacha mimi na nimekukuta hapa, wewe upo.
Ila tuachane na hayo mama mtu. Mimi kiukweli yani najisikia vibaya yani. Kwa najisikia homa yani, najisikia ovyo. Yaani kama vile mtu si anaumwa nini. Alafu nikiwa nakojoa mkojo sasa hivi nakojoa mkojo wa njano.
Unakunywa maji wewe kweli?
Hapo kwenye maji hapo inaweza ikawa tatizo. Alafu kingine yani nikiwa nakojoa mkojo unauma. Unajua unauma.
Ngoja nikwambie, kweli tu kunywa maji, kunywa maji mengi. Mimi nahisi ni maji, kwa kuwa haunywi maji. Kama ulivyoniambia mimi sinywi machungwa na wewe haunywi maji. Ndio maana unakojoa hivyo. Au kama vipi basi nenda hospitali. Uone utaambiwa nini zaidi ya hicho.
Hapo sasa umeongea point. Alafu unanicheka.
Sasa kwa nini sikucheke? Mimi mbona sijawahi kuona unakojoa mkojo wa rangi hiyo? Mimi maji nakunywa. Kwa ndio maana nakushangaa wewe.
Hapo kwenye swala la hospitali hapo sio umeongea neno. Muda wote unazunguka zunguka.
Kilio, kilio, yani
Ndilinyi,
Vipi?
nataka nijiandae niondoke.
Mbona bado hapajakucha vizuri?
Hapana, acha tu niondoke mapema hii. Kwani nikishatoka asubuhi kukiwa kumekucha sana, itakuwa ni shida nyingine.
Sawa, ila nashukuru kwa huduma yako. Nikutakia asubuhi njema, ila nitakapokuhitaji tena naomba uje kwa wakati.
Usijali, hiyo ni kazi yangu.
Sawa, basi wewe nenda, mi bado naendelea kulala.
Halo shoga yangu.
Poa za kwako.
Safi, vipi mambo kamata kamata bado yanaendelea?
Yaani ndugu yangu huku sasa hivi hakuna hata issue, maana wanapita kila baa.
Kwa sasa hivi kudanga hamna.
Hamna shughuli.
Mwenzako ndio maana nikaamua niondoke. Sasa na wewe si bora tu uje huku, maana huku wenzako tunaishi hadi la, hamna yani nini, hamna polisi, yani hamna kitu chochote. Kila kitu tunafanya kwa uhuru.
We, kwao mmekimbilia wapi?
Kuna kijiji kimoja huku kwa rafiki yetu alituita na tumekuja huku tumekaa. Hamna hela ya maana lakini kidogo afadhali tofauti na huko kukaa kabisa.
Basi sawa.
Sibida kufanyia mchakato uje maana.
Nitashukuru.
Basi sawa, wewe fuatilia fuatilia mambo yakitulia, kama kamata kamata imeisha utatupigia turudi.
Haya.
Haya poa, ngoja kwanza nikaongee na wateja wangu sasa hivi.
Sawa.
Haya poa. Shoga yangu, siku zote nimekuja humu ndani kumbe nina nguo zako afu nasahau kukupa. Hebu shika kajaribishe. Maana nimekuletea hizo nguo nyingine hizi nimekuletea pamoja na hiyo. Kazijaribishe uone unavyopendeza.
Shoga yangu, hivi unataka tuchafue hiki kijiji cha watu mpaka wenyewe waseme basi?
Nataka nione hizo nguo zitakavomkaa.
We acha tu.
Ila anaonekana ana kimwili kizuri. Sasa sijui hata kwa nini anajinanili kuvaa hivyo madela yake matambala matambala ya ovyo.
Hey. We.
Umependeza. Geuka.
Mambo si ndo haya sasa.
Ona alivyopendeza. Unaona kinguo kilivyokukaa.
Mtu unanyashi kabisa, unakaa
Kumbe unajizibaziba tu na hiyo nguo yako. Ah, shoga yangu umependeza. Ona kinguo kilivyokukaa. Sasa hivi ni mtoto mjini anatakiwa uvae. Sio unavaa vaa hiyo minguo yako ya ovyo. Angalia unavyopendeza sasa. Umependeza.
We.
Yaani hapa kijijini nitachukua waume za watu, nitawanyoosha.
We.
We.
Sasa hivi ndio unatakiwa uvae hizo nguo. Hizo ndo nguo zako sasa hivi. Na hata sisi tukiondoka tutakuachia nguo zetu uwe unavaa hapa kijijini. Yaani hamna kupoa.
Ndavana dundu meneke yangu mguuni ile ilochongoa.
Tatizo mihangaiko.
Judy rafiki yangu, umeniita, kuna mpya gani nyingine?
Ndio nimekuita. Ila hili la leo ni kubwa kuliko. Ni ya rafiki yangu. Mimi naona bora turudi tu mjini. Maisha ya kuishi huku kijijini mimi siyawezi kabisa.
Judy, turudi tena mjini rafiki yangu, hata hakujapoa bado tunatafutwa, sekeseke bado ni zito kule. Hem, vumilia kidogo rafiki yangu,
Ni heri nikakamatwe na polisi huko kuliko kusambaza haya maradhi kwa watu wengine ambao hawana hatia. Na kuomba ufikirie hilo rafiki yangu.
mtu ondoke hapa.
Sawa, ila nashukuru kwa huduma yako. Nikutakia asubuhi njema, ila nitakapokuhitaji tena naomba uje kwa wakati.
Usijali, hiyo ni kazi yangu.
Sawa, basi wewe nenda, mi bado naendelea kulala.
Samahani sana. Mimi naitwa Chibu au Chibu Handsome Boy. Wengine wanapenda kuniita Smart Madevu. Sasa unajua kijijini hapa na majina mengi mengi mengi. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Nia.
Nia. Bila shaka wewe ni mgeni, kwa sababu wanakijiji wote hapa kijijini mimi nawafahamu. Kwa hiyo nikikuangalia tu najua kabisa wewe ni mgeni maeneo haya, au uongo?
Ni kweli, ila sio sana kwa sababu naishi hapo kwa Midabangulo, sijui unampata.
Mida Bangula namjua huyo. Kiukweli umependeza sana. Yaani nimevutiwa tu na muonekano wako, nywele zako za mjini, gauni lako pia la mjini. Kama utojali, unaweza kunipa namba yako ya simu? Basi sawa Nia. Mimi nashukuru sana kwa muda wako. Nitakupigia, au sio?
Wahenga wanasema karibu mgeni mwenyeji apone, lakini kwetu maumivu. Wahenga walisema karibu.
Sawa, ila nashukuru kwa huduma yako. Nikutakia asubuhi njema, ila nitakapokuhitaji tena naomba uje kwa wakati.
Usijali, hiyo ni kazi yangu.
Sawa, basi wewe nenda, mi bado naendelea kulala.
Kulikoni tena muda huu? Unajua wewe ni mwanafunzi na isitoshe sehemu tulipo hapa ni sehemu mbaya. Nilishakukatazaga kujaga mchana kukutana na mimi. Shida ni nini?
Miss Garo, mimi najihisi kama mjamzito.
Umesema?
Mimi ni mjamzito.
Mjamzito?
Ndiyo.
Yelewi. Mazonge, una mimba?
Ndiyo.
Sasa basi tufanye kitu kimoja, nina njia nzuri Mazonge. Kama wewe una mimba, na kuomba twende tukaitoe hiyo mimba.
Miss Garo, mimba niitoe? Kuna kufa. Vipi bahati mbaya mimi nikifa? Haujui kuna dhambi pia? Hautambui hilo swala wewe? Hapana, mimi siwezi kutoa mimba. Hii sio sawa.
Hii? Utaki? Yaani Mazonge, kitu ambacho unachoenda kukifanya wewe, kama utaki kuitoa mimba, mama yangu mzazi, naiona jela ile pale miaka 30. Kwa hiyo unataka mimi niende jela sasa miaka 30 eh?
Mimi sitoe mimba, Miss Garo.
Mazonge,
Kwani wewe si unanipenda?
mimi kweli nakupenda, lakini kwenye hiyo shida sasa hiyo na mimi nakwambia hivi sasa, naongea kama mwanaume, kama mwanaume. Na kuanzia leo kama hutaki kuitoa hiyo mimba, kataa ushauri na mimi.
Miss Garo amenidanganya. Miss Garo.
Mambo zenu?
Poa.
Poa. Mimi naitwa Winnie, ni mwenyeji katika hichi kijiji. Napenda sana mnavyoongea, mnavyoishi, mavazi. Mimi nimevutiwa na nyie kiukweli. Sana.
Uko serious kabisa, unapenda jinsi sisi tunavyoishi yani.
Ndio.
Basi sawa. Kwetu tunapajua?
Ndio napajua.
Basi njoo nyumbani baadaye jioni.
Haya.
Karibu.
Ulikuwa unaelekea hivi unaenda hivi?
Mimi kwa nimewafuata nyie, hata nilikuwa sijui.
We.
Haya basi sawa.
Haya.
Utakuja nyumbani baadaye.
Haya.
Nimekupenda bure maskini.
Nimewapenda pia. Kazini. Mungu wangu.
Kidali. Kidali. Njoo mara moja.
Vipi ndugu yangu Mchina?
Kaka, punguza kidogo miguno. Maana hapa nimetoka kanisani, ile nafika tu nyumbani. Nimekaa kidogo nasikilizia miguno, nimekaa kidogo nasikilizia miguno. Sisi majirani bwana, si wenyewe tunaingiwa na tamaa.
Sasa sikia. Si unajua hizi mali ndugu yangu sisi tunalipia. Yaani sasa hapa hivi natakiwa hela yako iende kiuhalali, yani ile. Si unajua? Afu kitu kimoja mimi umenifurahisha sasa. Yaani kumbe hela yangu sasa hapa ninaona inaenda kihalali. Si unajua tena yani lazima mtu ahakikishe yani mambo yote yani hela yako imeenda kisawa sawa. Kwa hiyo mimi umenifurahisha sana kama majirani wenyewe mnasikia. Hai nzuri.
Yaani kulipia kwako wewe kusisumbue majirani. Umeona? Kwa sababu si wenyewe tunaingiwa na tamaa. Sio kwamba sidhani sisi tunaingiwa na tamaa.
Mchina bana, yani Mchina.
Umeona? Kwa hiyo mimi mwenyewe naweza nikasema kwamba bwana nahitaji tuingie tushirikiane. Je, utakubali?
Sasa Sasa wewe utalipia?
Issue sio kulipia, issue piga kwa utaratibu. Wewe umeshawahi kusikia mimi siku moja labda miguno miguno kama hii?
Au usiwaze ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Wewe ni ndugu yangu bwana. Kuwa na amani.
Tumeitwa.
Umeanza fujo. Mnenda nyumbani bwana.
Naomba nije basi na mimi kidogo. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta.
Ae, ae, ae. Ae, ae, ae. Kilio, kilio, yani ni shida.
Judy rafiki yangu, unakumbuka jana nilitoka nikaenda kwa yule bwana kule bondeni? Sasa wakati narudi nimekutana na mkaka, yani ni handsome vibaya mno. Ni mzuri, unajua ni mzuri. Yaani sijui hata nimuelezee vipi.
Hongera yako mwenye bahati zako mjini. Ila sio mimi, kutwa tu nipo nyumbani. Na kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, na ndio maana sitaki kujichanganya kwa watu wengi.
Judy, mimi nakuelewa. Yaani najitahidi nikuelezea jinsi ninavyojisikia. Yaani kifupi nina furaha sana.
Ulisema anaitwa nani vile?
Jina alinitajia. Ila nimemsahau. Sijui aliniambia anaitwa nani. Yaani mweusi hivi, mfupi kiasi, mwembamba na miguu fulani hivi mizuri. Yaani afu ana ndevu zake nzuri, ndefu. Ni mzuri.
Sawa. Nakuombea dua njema rafiki yangu. Aweze kukutafuta ili mradi furaha yako iweze kutimia.
Asante Judy. Yaani namfikiria sana.
Kwa hii hali ambayo umenielezea, ambayo inakukuta wewe, inaonekana kabisa wewe unaumwa UTI. Kama sio UTI ni kaswende, na kama sio kaswende basi hilo ni gono.
Tafahamu
Na kwa faida faida tu chache chache kwa haraka haraka, gono linapozidi kuwa kubwa linaweza kukufanya wewe ukakosa kizazi.
kizazi tena.
Ukakosa kizazi kabisa. Sasa kwa ushauri wangu mimi ambao nakupatia, unatakiwa uende hospitali uanze matibabu haraka, la sivyo tutakukosa.
Sasa hapo mshauri, hilo ndio tatizo. Hospitali tena, hospitali mimi fedha sina fedha.
Pesa kwako ni kipengele,
Yaani hilo ndio tatizo mshauri. Sasa hapo unanisaidiaje mimi kijana wako?
basi haina shida ndugu yangu. Mimi nitakuandalia hapa dawa, utaitumia kwa siku mara tatu, yaani asubuhi, mchana na jioni, na baada ya siku kadhaa utaleta mrejesho. Ila kwa leo acha niandae, kesho mapema njoo ichukue.
Ni sahihi kabisa, maana hapa hivi mwenyekiti panawasha, panauma, yaani wewe acha tu.
Mbona kama inanichanganya hii hali? Kila mtu anaumwa UTI.
Wametuletea matatizo.
Mazonge,
Abe.
najaribu kufikiria swala lako, huwa linaniumiza kichwa sana. Kwa nini usikubali utoe?
Misigaro, kwani tatizo liko wapi? Hali ya kuwa mimi nimekubali kuibeba hii mimba ndani ya miezi 9. Tulee tu.
Tatizo ni mwanafunzi, Alafu mimi nina familia ujue. Mke wangu.
Yule ni nani? Nakuuliza yule ni nani?
Nilikuwa namfundisha first aid tu.
Siku hizi umekuwa dokta. Nakuuliza, umekuwa dokta.
Mke wangu. Mke wangu, twende nyumbani basi.
Toka nyumbani.
Mke wangu. Mke wangu.
Wini, umepatwa na nini mdogo wangu? Eh? Na ni mavazi gani haya ambayo umeyavaa? Ulikuwa unaishi vizuri kabisa mdogo wangu, mavazi ya stara, ulikuwa na adabu, ulikuwa na heshima. Leo umepatwa na nini Wini? Eh? Ni vichaa gani hawa ambao wamekubadilisha wewe kuja kuwa kwenye muonekano huu?
Sikia Damara, nikwambie, kwenye maisha kuna machaguo mengi. Yaani chaguo nilochagua ndio hili. Mimi ndio nimeamua kuishi kwenye maisha haya.
Hayo maisha ambayo umeyachagua sio sahihi. Huyo mwalimu wako kipofu aliyekufundisha, mwambie akuonyeshe mwanga mbele unaonekanaje. Wewe unavaa kishenzi unasema ndo maisha uliyoyachagua. Tusikitike jamani. Utakufa vibaya mdogo wangu. Jiangalie, badilika.
Nataka uniambie yule ni nani?
Mke wangu. Mbona nionea hivi? Toa basi mguu. Jana tu umenipa mangumi. Leo mbele za watu angalie hivi sasa utokipita mke wangu sio ilishe mke wangu.
Nakuuliza kwa mara ya mwisho, yule ni nani?
Sasa hapa mimi nitaongeaje hapa? Toa basi mguu mke wangu tuongee.
Haya, niambie ni nani?
Kaa chini basi tuzungumze mke wangu.
Nataka uniambie ukweli, yule ni nani? Na sihitaji maelezo.
Mke wangu, mimi hata simfahamu. Ila nimejikuta tu nampa msaada kwa kuwa namuulizia mzee mmoja anaitwa Mzee Mkola. Sasa mimi Mzee Mkola namfahamia wapi?
Unadanganya?
Mke wangu, haki ya Mungu, sijawahi kudanganya hata siku moja.
Hivi wewe ni mwanaume design gani? Na unashindwa kuniheshimu mimi mke wako na ukajiheshimu wewe mwenyewe. Misijaro, haya yote nafanya kwa sababu nakupenda na nina wivu na wewe. Kweli mimi wakunichanganya na vile vinguchiro?
Unajua mke wangu, hata mimi nakupenda sana. Oh, nisamehe kama pale nitakuwa nimekukosea. Lakini mama, unajua punguza nayo ukali basi. Maana muda mwingine mpaka najihisi kama nimewabondia.
Nakupenda pia mume wangu,
Kweli eh?
ila jichanganye.
Hem, tuone mkono wako. Ulifanya nini hapa?
Mwalimu alinipiga.
Jamani, mwalimu anakupiga na kuumiza hivi. Lakini unajua nini Mazonge? Wewe ni binti yangu wa pekee ninayekupenda sana. Najivunia sana kuwa na binti kama wewe. Na nataka nikuahidi kitu. Nitahakikisha na kusomesha mpaka uweze kutimiza ndoto zako, kwa sababu natamani siku moja niwe mfanyakazi.
Usijali mama yangu. Naelewa. Na nitapambana, nitasoma kwa bidii, nisikuangushe kwa kila kitu. Siku moja nije kuajiriwa, nipate pesa, nikujengee mjumba mkubwa, nikununulie na viatu, kila mtu umlingishie.
Najivunia sana kuzaa mtoto mzuri wa kike kama wewe. Sema mimi ni vile tu Mungu hakuweza kunifanikisha nikafika mbali, lakini
Japo mimi nilishindwa. We, kwa mwanangu wewe, ninavyokupenda na imeshamu.
Mwongo.
Ila nikukumbushe tu kitu katika maisha yako. Ishi katika maisha kumheshimu kila mtu, sawa?
Ndiyo mama.
Na kitu kingine, ishi katika mfumo wa kuwaheshimu walimu wako, kwa sababu mwalimu ni mzazi wa pili. Unapokuwa nyumbani nipo mimi, unapokuwa shule yuko mwalimu. Kwa hiyo usije ukamchukia mwalimu kwa kukupa yeye adhabu.
Kanipiga sana lakini.
Kakupiga kwa sababu umekosea mwanangu, ungekuwa hujakosea asingekuadhibu. Na hapo inabidi kila alichokupigia mwalimu, kama ni kibaya ukiache, na kama ni kizuri endelea kupambana. Kesho kutwa mwalimu akikuweka darasani asikuchapi kwa makosa, awe ni mwenye kukusifia kwa mazuri mwanangu.
Nakupenda sana mama yangu. Nakupenda sana. Na sitokuangusha katika chochote kile. Sio shule, sio nidhamu kwa mtu yoyote.
Ndugu mshauri, mimi bwana sichoki kuja kwako kujifunza mambo mengi sana, kwa sababu wewe ndio mshauri wa hichi kijiji.
Naam.
Lakini leo ningependa kujifunza kwenye mambo ya ukimwi. Hivi ni namna gani unaweza ukapata ukimwi?
Kuna namna nyingi ya kuweza kupata ukimwi na kuna njia mbalimbali za kuweza kupata ukimwi.
Ndio.
Na kuna namna ya kuweza kupata ukimwi ni kutumia vitu vyenye ncha kali, mfano sindano, wembe, chupa.
Mshauri, nazungumzia kwenye mambo ya kujamiana hapa.
Oho. Ndiyo, hata pia kwenye kujamiana, endapo utatembea na mwanamke au kulala na mwanamke bila kumpima, pia kulala na mwanamke bila kutumia kinga, yaani nilikuwa namaanisha kondom, unaweza kupata ukimwi. Mbona unauliza maswali haya?
Amna ndugu mshauri, natamani tu kujifunza ili nitakapokaa na vijana wenzangu na wao niweze kuwapa darasa. Lakini hivi kwa mfano, kama unakutana na mpenzi wako siku moja mkajamiana, kuna uwezekano kupata ukimwi?
Inawezekana kupata ukimwi kama haujatumia kinga, kama hujampima, lakini pia kama umelala naye ukatokea msuguano, wewe ukachubuka na yeye akachubuka, kuna 99% ya kuweza kupata ukimwi. Mbona unauliza maswali haya? Kuna
Mshauri, hapana, mimi huwaga napenda sana kujifunza na ndio maana sichoki kujifunza, ila nataka nikijua hii elimu kidogo niwapatie na watu kidogo nitakapokutana nao mtaani.
Lakini sasa wataalamu wanasema kwamba ujanja ni kupima ili utambue afya yako.
Ndio. Sawa sawa.
Na utakapoenda kuwashauri vijana, waambie wasisahau kupima, maana ndio ujanja mkubwa sana.
Sawa. Basi mimi nikutakie siku njema ndugu yangu.
Oh, mjini walifukuzwa sababu ya umalaya, wametuletea magonjwa. Oh, hali mbaya, sio mkubwa mdogo, oh, hali mbaya.
Ndugu yangu, nadhani siku mbili tatu za nyuma kuna taarifa nilikuwa nakudokeza dokeza kidogo.
Kabisa.
Nikaona si mbaya nikija na muhusika hapa nikutambulishe ili uweze kumfahamu. Kwa sababu sisi ni binadamu. Leo tumekutana hapa, kesho mtakutana huko, tutakutana wote huko pia. Kwa hiyo ni vyema tukifahamiana. Kwa hiyo huyu ndio Judy, ndio mwanamke ambaye nakaribia kumwoa.
Ndugu yangu, mi kwanza nikupongeze. Unajua wakati unaniambia kwamba umepata mwenza, nikawa najiuliza ni mwenza kweli? Ila kwa hiki chuma, hongera sana kaka kwa kuwa na mwanamke mrembo.
Nashukuru sana kaka. Na mimi nadhani Mwenyezi Mungu alikuwa na mpango mzuri zaidi kwangu. Ndio maana muda mrefu sana nilikuwa sipo kwenye mahusiano. Kumbe alikuwa ameniandalia chuma hiki.
Kabisa kaka.
Judy, huyu anaitwa Meina.
Amen.
Ni zaidi ya rafiki kwangu. Naweza kusema ni ndugu sasa, kwa sababu nimefahamiana naye muda mrefu sana. Ni shemeji yako.
Nashukuru sana kukufahamu shemeji.
Nashukuru kufahamu pia shemeji. Mi bwana Chibu nikupongeze tena. Na kwa huyu mwanamke uliyempata, hakika ni mwanamke wa shoka. Yaani binafsi moyo wangu umesuhuzika kabisa. Maana anaonekana mwanamke ambaye ana maadili sana. Ila shemeji, namjua vizuri sana Chibu. Chibu ni mpole mno. Usije ukamuumiza ndugu yangu.
Usijali shemeji, nitafanya kila njia kumfanya awe na furaha kila siku.
Mimi natakia kila la heri jamani.
Tunashukuru sana kaka.
Nimekuita kuna kitu nisibitishie.
Kitu gani hicho?
Juzi nimekukuta umekaa na rafiki yako na mlikuwa mnaongea kwamba umeathirika. Naomba unipe ukweli juu ya hili.
Naomba nisamehe Ngilini.
Nikusamee na nini? Na kwa nini hukunieleza ukweli? Kwa nini hukunieleza ukweli Judith? Ina maana unataka kuniua na mimi, si ndio? Una lengo gani Judith juu yangu?
Sikuona haja ya kukuambia ukweli, kwa sababu sio kila mtu nitakayemwambia ukweli ataamini.
Hata kama hiyo sio sababu ya kukosa mimi kunieleza ukweli. Wewe ungeniambia tu kwamba kuna hichi kuna hichi. Mimi nikajua nitumie njia gani nyingine. Ona sasa.
Ngilini, mimi niko tayari unioe niwe mkeo.
Yaani mimi niko wewe.
Hakuna cha kuvumilia wifi. Hivi wewe kuweza? Yaani kwa mfano ungekuwa wewe ukaambiwa umvumilie yule bwana, ungeweza? Eh? Wifi, wanasemaga mvumilivu hula mbivu. Lakini hapa nilipofikia hata hizi mbivu zenyewe siwezi kuzila. Yaani ni bora kama huyu kakako hawezi kubadili tabia yake, mimi niondoke. Nimechoka.
Lakini wifi, hapa mlipofika sio pa kugombana. Mnajua mmetoka mbali sana.
Yaani wifi, hata kama nimetoka naye hela madukani, achilia mbali. Mimi siwezi kuendelea kumvumilia. Kwa sababu hawa ngubula kuja kwenye mtaa wetu wamesababisha maisha yangu na mume wangu yamebadilika. Mbona mwanzoni hawajaja, tulikuwa tunaishi vizuri tu. Nikiongea tunasikilizana, tunafanya kazi pamoja. Sasa hivi imefikia hatua yule mwanaume nabidi nimwache nyumbani ili asizurure. Maana akizunguka, akivuta tu shati ameenda. Yaani mwanaume ambaye yani hajielewi. Afu naendelea kumvumilia. Mimi nimechoka.
Hapa cha kufanya wifi, nitamwita kaka, nitaongea naye. Nadhani atabadilika tu. Usiondoke wifi yangu, unajua nakupenda sana.
Sasa nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Ni kweli mimi nilikuwa nampenda sana mume wangu. Ila unapoenda kuzungumza naye, hakikisha zungumzeni mpate majibu ya haya. Asipobadilika kwetu sijaua. Yaani kwanza hapa nilipo umri wangu kwanza bado mdogo. Nazidi kujizeesha tu. Nakaa kwa mwanaume ambaye hana thamani na mimi, hanithamini, hanijali. Nitatafuta mwanaume mwingine ambaye ana thamani na mimi na hata nithamini.
Da, hivi kama kweli nitakuwa nimeathirika, nitaishi vipi? Najuta na kwa nini nilikuwa na tamaa za wanawake ambao siwajua walipotoka. Leo hii imekuwa majuto kwangu. Kila panapokucha naona ni siku ngumu kwangu na naiona siku mzito kwangu. Aise, Mwenyezi Mungu naomba nisaidie kwenye hili. Hakika nikijigundua nimeathirika, nitakuwa mtu ambaye naishi kwenye dunia ngumu sana. Mwenyezi Mungu naomba nisaidie kwenye hili. Da.
Kwa hiyo sasa mipaka ndo kama nilivyokuambia. Ukivuka kule ni sehemu ya mtu mwingine, mwisho ule mti. Na huo mkorosho hapo ndo mwisho. Alafu kitu kingine nahitaji ulime kwa haraka kwa sababu kesho na mpango kuja kutia kunde humu. Kwa hiyo utakapolima miogo ambayo unaiona kidogo na imeshakomaa, ung'oe ulete nyumbani.
Sawa, haina shida.
Kwa hiyo sijajua kama shilingi ngapi.
Kwa eneo lolote hili utanipa shilingi 5,000.
5,000. Kaeni wakati eneo lenyewe sio chafu jamani.
Hiyo 5,000 yenyewe nimekufanyia kwa vile ni wewe. Angekuwa mtu mwingine angenipa zaidi.
Basi isiwe kesi. Ila uhakika kazi unanikabidhi kesho asubuhi.
Usijali.
Yaani kesho asubuhi mimi nakuja hapa na mtu wa mbegu.
Sawa.
Hii ni 10,000. Chenchi unayo?
Hapa chenchi sina. Ila nitakapomaliza kazi, muda wa kurudi nyumbani nitakupitishia.
Kwa hiyo unataka kubaki na hela yangu? Sawa, kingine jembe langu usilisahau.
Sawa.
Haya, kazi njema.
Yaani haiwezekani. Hawa ngubula wapo hapa. Afu mwenyekiti amekaa amenifumbia macho hili swala, na nimeshaenda kwake zaidi ya mara mbili, nimezungumza naye. Lakini mwenyekiti namuona kama anaingia anatoka. Sasa tukiwa kama wanakijiji, sisi ndio wanakijiji wenye hichi kijiji. Mwenyekiti ni mteuliwa. Sisi ndio tunatakiwa tujue namna gani wa kuwafukuza wale watu. Na ndio maana nikakwambia hivi, kama tunaweza hao watu tuungane kwa pamoja, tuungane kwa pamoja ili tuweze kuwafukuza. Au wewe mwenzangu ulikuwa unasemaje?
Yaani mimi binafsi kwanza natamani ujue ni jinsi gani hawa watu mimi siwapendi. Yaani nawachukia kutoka kwenye moyo kabisa, kwenye uvungu wa moyo. Sitaki hata kuwaona. Na tena kama inawezekana tutafute watu tuwateke hawa, tuwanyonge, tuwaue. Maana kuondoka hawataki.
Sasa nikwambie kitu kinachotakiwa tufanye sisi kama wananchi. Hiki ni kijiji chetu. Yule mwenyekiti hana mamlaka bila sisi. Tuitishe mkutano, tupige debe mkutano, tukae, tuzungumze, tuwafukuze. Kwa sababu wananchi ndio wenye kijiji. Mwenyekiti ni mmoja tu, lakini sisi tupo 200, 300, 400, 500, tunashinda kwa na mtu mmoja.
Sasa hivi ndio nimeanza kuamini ule msemo wanasema wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Yaani kwa mfano hichi kijiji chetu hichi ndio ingekuwa ndo nchi, nchi yetu ya Tanzania. Wewe ningekufananisha na Rais Mama Samia.
Acha rahisi. Yaani ningepata wadhifa mdogo tu, wadhifa mdogo wa kuwa mwenyekiti wa kitongoji au balozi wa nyumba kumi, wale wasingekaa. Alafu ikatokea bahati wapo kwenye kitongoji changu. Siku nyingi. Ila hayo tuyaache. Nitakutafuta, tutakaa, tutazungumza, tutaona namna gani hivi tunawatafuta watu wengine ili tuweze kufanya hili jambo. Naenda huko. Kuna mtu namdai pesa yangu. Tazungumza.
Wanasema usilijua litakusumbua. Sema huyo bora asijue hivi hivi, maana akijua.
Ae, ae, ae. Ae, ae, ae. Ilele lile.
Hodi. Hodi. Haya, toka. Nataka changu.
Dasauda,
Nataka hela yangu.
basi ndio kiustaarabu. Mimi najua unadai pesa yako.
Ustaarabu? Hivi wewe ungekuwa mstaarabu ungekaa na hela yangu mwezi mzima? Nimekupa hela yangu kwa muda gani? Una ustaarabu wewe? Usingeletea nyumbani. Nataka pesa.
Dasauda, kumbuka hapo kuna majirani, unanijazia mimi watu, na isitoshe kwa mume wangu unaniharibia. Mimi najua unadai pesa yako. Naomba unipe siku tatu, mimi nitakutafutia pesa yako nikupe.
Hehe. Tena sasa nakutangazia majirani.
Dasauda, acha basi hivyo.
Nini? Ha?
Unaona watu wote huku wamejaa huku kote.
Nakuharibia sasa, subiri. Kaa hapa. Leo siondoke nyumbani kwako mpaka unipe pesa yangu. Hivi wewe nikubebe nikubebeje wewe? Unakuja nyumbani kwangu nakupa kila kitu. Eh? Leo pesa yangu mwezi mzima. Unadhani kama wewe ndio mwenye shida peke yako? Nataka pesa.
Dasauda, mimi naelewa, mimi sio mwenye shida peke yangu. Nakuomba Dasauda nivumilie.
Unanipa unipi?
Dasauda, nipe siku mbili tu.
Sasa sikiliza. Yaani ningekuwa na hizi hasira ningekunyonga kabisa. Ila wewe hey. Mwanamke ulivyokuwa mchafu na kusafisha hujasafisha. Hey! Halo, utasafisha nyumbani. Ah, we!
Wahenga walisema karibu mgeni mwenyeji apone, lakini kwetu tofauti.
Kifo cha mende.
Hiyo sitaki.
Doggy style.
Sitaki pia hiyo.
Basi popo kanya mbingu.
Hiyo watu wengi sana wanaijua. Imeshakuwa ya wanafunzi watoto wa shule.
Sasa unataka staili gani? Wakati zote ndio hizo mimi nakutajia.
Kuna style inaitwa sungwi.
Sungwi? Mbona mimi sijui na sijawahi hata kuisikia.
Ndio utaijua leo na nitakueleza ilivyo. Haina utofauti sana na popo kanyambingu. Yaani tunaitaga mule mule. Ila sema utofauti wake hii imetiwa ndimu kidogo, imechachuka. Imechangamka.
Ae, ae, ae. Ae, ae, ae. Kilio, kilio, yani ni shida, matatizo, mihangaiko.
Kazi ulionipa mimi nimeimaliza, ila katika uchunguzi wangu wa Association Generation nimegundua mumeo anatoka na mwanafunzi,
Mwanafunzi?
na habari nilizozipata mapenzi yao hawajaanza leo wala jana. Toka mwanafunzi yupo chekechea, mumeo anamsalandia.
Hii kipara. Huyu mume wangu anatia aibu eh? Yaani mimi nikajua anatembea na wale ngubula, kumbe ni mwanafunzi jamani.
Sio anatia aibu, anakutia aibu kwa sababu wewe ndiyo mkewe, na kijiji kizima hapa wanakuongelea vibaya wewe. Wanasema oh, sijui mumewe tusimlaumu, anaweza kaa kuna vitu apewi, atimiziwi. Kwa hiyo labda kuna vitu haumtimizii kama wanakijiji wanavyosema, ndio maana anakusaliti, anakuchiti.
Yaani kipara, mume wangu hakuna kitu anakosa. Nampa kila kitu, na pesa nampa. Wakati mwingine anakaa ndani, mimi ndo naifanya kazi. Eh? Anataka nimpe nini?
Unampa kila kitu kweli? Achana na hizo pesa, kuna hiki kila kitu. Hawa watoto wa 2000 wamepagawa, wao hawajali mwili wao, wanatoa kila kitu kile ili mradi maisha yao yaende. Sasa wewe utasema unampa kila kitu alafu umpi, itakukosti. Itakukosti. Inabidi kama hicho kila kitu kweli basi umpe ili mradi mumeo akae katika mstari.
Lakini hizo ni tabia zake tu mbaya.
Sio tabia mbaya, vitu vya kujiongeza. Nyinyi enzi hizo mnasoma majibu moja unashuka katika karatasi nzima mpaka chini. Wao wanachagua ABCD. Na tena katika mitihani yao sana sana wanapiga ana do kajambila plasto shuzi unanuka maji ya moto. Hilo hilo ndio jibu anajaza pale. Akienda kule anakosa, anachezea bakora. Mimi nilikuwepo.
Haya, baadaye basi nitakupa fidia yako.
Mimi sitaki fidia wala fidiri. Kama kuna umbea mwingine nipe nikafanye kazi. Maana mimi nikifanya umbea tu na enjoy.
Sawa.
Uzingatie hapo kwenye kila kitu. Kitu mama, kitu, kitu, kuna kitu kimoja mwenzenu sitokitaja, hicho kinu kitu, kila kitu umpe.
Homa zimejaa. Ae, ae, ae. Awe Moji, amsalimie bosi kubwa Chibu.
Mambo.
Poa. Na mimi mpenzi wangu. Mbona umechelewa sana?
Hata hivyo nimetoroka tu, simu hata nilivyovaa hivi, hata begi sina.
Namshukuru Mungu sana. Yaani nimepata mpenzi ananijali, ananipenda mimi kuliko hata masomo yake.
Nakupenda kweli, ndio maana nipo tayari kwa lolote kwa ajili yako.
Nalijua hilo.
Ehe, vipi kuhusiana na ile siku? Maana mkeo alivyokuja kwa jazba, hivi ilikuwaje?
Unaizungumzia ile siku? Kiukweli aliongea. Tena aliongea wakati tunakula. Sasa akaanza maneno yake, si yule ni nani? Wewe kwa nini unakaa pale na mwanafunzi? Si nini? Mimi nikamtuliza, nikamwambia tulia. Tena ukizidi kuniongelea maneno yako nitakupa mbata hilo kofi jipya. Mwenyewe nikamwona katulia. Si unajua ananipenda sana. Kwa hiyo kaona akiongea sana mimi nitamwacha.
Kumbe nakuogopa eh?
Ananiogopa sana. Lakini mpenzi, vipi kuhusu swala letu la wewe kutoa mimba?
Lakini mpenzi wangu, si nishakwambia mimi nipo tayari kwa lolote, lakini sio kutoa hii mimba.
Hakuna hatari yoyote ambayo itakutokea. Kwa sasa hivi sina pesa, ila najitahidi kuitafuta ili tukaitoe hiyo mimba. Si unajua tena mke wangu amehisi kitu kati yetu sisi wawili. Kwa hiyo naogopa kukuletea matatizo wewe pamoja na mimi.
Ila mimi sihitaji kuitoa. Ila nitakufikiria basi mpenzi wangu.
Ndio maana nakupendaga sana mpenzi wangu. Unajua hapo sasa ndio inanifanya mimi nikupende zaidi zaidi ya vile unavyoona wewe. Kwa kuwa unanielewa.
Haya mpenzi wangu, basi mimi ngoja niwahi.
Karibu sana mwalimu.
Nashukuru sana. Naitwa Madam Abigail, ni mwalimu wa nidhamu katika shule anayosoma mtoto wako Mazonge. Lengo la kuja hapa nyumbani kwako ni kuweza kujua binti yako Mazonge kwa nini hafiki shuleni. Kwa sababu nimepewa malalamiko na mwalimu wake wa darasa kwamba hahudhurii masomo. Sasa basi, mimi kama mwalimu wa nidhamu nikaona sio kweli. Nikaona nije nyumbani kwako ili niweze kujua ni kitu gani mwanao anayopitia. Huenda kuna changamoto au kazi mnampatia mtoto asiweze kufika shuleni.
Asante sana mwalimu. Pia naomba niendelee kukushukuru na karibu sana kwa kunitembelea nyumbani kwangu. Kuhusu changamoto kwa Mazonge, kikweli binti yangu hana changamoto yoyote, na kila siku amekuwa ni mtu wa kuondoka asubuhi na kurudi muda wanaotoka na wanafunzi wenzie shule. Na mimi kama mzazi kila siku natambua uwepo wa mwanangu kuwepo shuleni. Kwa unavyokuja kuniambia kwamba Mazonge hafiki shule, kwangu inakuwa ni kitu kipya na ni cha ajabu sana. Sasa siwezi kuelewa.
Unajua mzazi, hapa tunaongea ni kama wazazi sasa. Kwa sababu kama jambo linatokea kwa mtoto wa kike, huwezi jua labda ni kitu gani ambacho kinachomkumba. Laiti kama anatoka nyumbani anaaga anaenda shuleni, lakini shuleni hafiki. Unadhani labda kuna kitu gani kinachoendelea hapa kati?
Sawa mwalimu, naendelea kukushukuru kwa hicho ulichokifanya. Na mimi kama mzazi nitajaribu kukaa na binti yangu chini niweze kumuuliza ni kipi anachokumbana nacho mpaka yeye inamfikia hatua ya kutokufika shule, na kuhakikishia hilo.
Sawa. Ila nakukumbusha tu kama mzazi, jaribu kuongea na binti yako, kwa sababu kesho atakuja kukuletea shida. Leo hafiki shuleni, huenda kesho katokea tatizo kubwa zaidi ya hili, ukaja ukaletewa polisi hapa nyumbani kwako na ukashangaa. Sina ukaaji mimi, acha nikuache.
Tibu mpenzi wangu, mwanaume wangu ulijali kuliko wote. Hivi unajua kama una bahati sana,
Kwa nini unasema hivyo?
kwa sababu wanaume wote hapa kijijini huwa nawauzia, Lakini kwa sababu ni mpenzi wangu, ni mwanaume wangu ambao nakujali, naamua kukupa bure. Na sio tu kukupa bure, na kuacha nachagua pale unapopataka wewe. Na pia nikukumbushe kitu mwanaume wangu. Siku ukinikosea, ukinikwaza, nikikasirika juu yako, unajua unatakiwa kufanya nini ili nikusamehe? Inabidi unilipe ndo nitakapokusamehe.
Sikiliza nikwambie, duka la nyumbani halina madeni. Kwa hiyo ni ngumu sana wewe mimi kunidai.
Ae, ae, ae. Ae, ae, ae.
Mshauri, mshauri, kuna shida.
Shida gani hiyo? Hebu kwanza hebu tuliza kwanza pressure mwana, sawa? Ah, niambie shida nini?
Wakati naenda kisimani nimekuta amekufa kule polini.
Ngilini amekufa?
Nilisogea karibu kabisa, nikakuta amejinyonga na mtandio.
Sasa sikiliza, nisikilize. Tuliza pressure, sawa? Hili jambo enda kwa mwenyekiti. Uenda nyumbani katulie hivyo hivyo, sawa? Sawa mwana. Haya, baadaye.
Huo ugali utakutosha?
Nimeshashiba hata hivyo.
Sasa Mazonge, nataka nikuulize kitu.
Kitu kipi iko mama?
Hivi unavyotokaga hapa unapitiaga wapi? Na vipi? Unafikaga shule kweli?
Mama, kama unavyonifahamu, saa 12 nadamka asubuhi navyojihimu kwenda shule. Nisifike shule kweli? Na kwa nini umeniuliza hivyo?
Sasa kuna mwalimu wako hapa wa nidhamu amekuja. Ameleta malalamiko kwamba wewe huingii shule na unakaribia mwezi mzima shule haufiki.
Hizo taarifa sio za kweli mama. Na wewe mwalimu anaitwa mwalimu nani?
Ni mrefu. Aliniambia kwamba Abigail.
Hapa sasa ndo nimepata kitu. Unajua kwamba mimi nasoma tuition kwa ticha yule. Sasa yule madamu Abigail anamtaka ticha yule. Na ticha hamtaki. Sasa mimi ninavyosoma kule najua mimi natoka naye. Kwa hiyo ndio maana ananifanyia visa. Hata shuleni ananipiga muda mwingine na anipendi kweli.
Hapo ndo nimekuja kupata picha sasa. Kwa hiyo akaona gia ni ya kuja kukusemea kwangu Mwanao hafiki shule.
Ndiyo.
Walimu wengine wana tabia mbaya sana.
Huyo ni mnafiki.
Ila usijali mwanangu. Naomba usome kwa bidii. Na hakika ndoto zako zitaendelea kusimama pale pale. Na kile ulichoniahidi utaenda nacho sawa.
Kwa hiyo mama, wewe ulifikiria ni taarifa za kweli?
Sio kusema nimeamini sana, lakini kama mzazi lazima nilipokee na lazima nilifanyie kazi. Wewe ulitaka nisikuulize? Na ingekuwa kweli wewe.
Silipendi. Ngoja basi mimi nile.
Wewe endelea.
Jiji rafiki yangu, unakumbuka kuna siku nilikwambia nimetongozwa na mkaka hapa kijijini handsome?
Ya, nakumbuka.
Sasa leo nimekuita hapa ili nije nikutambulishe kwake.
Sawa, na mimi nina hamu kubwa sana kumjua shemeji yangu.
Lakini naona anachelewa sana. Sijui kapitia njia gani.
Tuvumilie tu kidogo, huenda yupo njiani anakuja.
Baby, nilikuwa nakusubiria kwa hamu sana Judy. Umemuona?